Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe nyote kwa kushiriki ibada hiyo. Tutaanza na kujua kwanza tunaposema toba tunamaanisha nini, na baada ya hapo tutamalizia na kufanya toba yenyewe. Tunapozungumzia toba, toba ni nini? Tunasema toba ni neno lenye asili ya lugha ya Kiebrania. Tunapozungumzia toba, toba ni neno lenye asili ya lugha ya Kiebrania lenye maana ya kugeuka. Kwa hiyo mtu akisema toba anamaanisha kugeuka. Kugeuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kugeuka kutoka upande ambao ni hasi kwenda kwenye upande ule ambao ni chanya. Na neno toba tunasema linapotumika lina maana ya kugeuka kama nilivyosema, lakini kutoka kwenye dhambi na kumwelekea Mungu. Tunageuka kutoka kwenye dhambi na kumwelekea Mungu. Kwa toba huwezi ukasema unageuka kwenye kufanya mema kwenda kwenye kufanya mambo mabaya, hapana. Kwa hiyo anayegeuka siku zote anakuwa anageuka kutoka kwenye mambo mabaya kuelekea mambo mazuri. Tunageuka kutoka kwenye dhambi, tunageuka kutoka kwenye maovu, tunageuka kutoka kwenye makosa mbalimbali ambayo tumeyatenda na kumwelekea Mungu kwa njia ya maungamo ambayo yanafuatiwa na matendo mema mara baada ya hiyo toba, kwamba ninageuka kutoka kwenye makosa, kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye uovu ambao nimeufanya. Sasa ninataka kumwelekea Mungu, na kama ninataka kumwelekea Mungu baada ya toba hiyo, tunategemea mabadiliko ya tabia, mabadiliko ya mwenendo. Sio kwamba unafanya toba tena unarudi kule ulikokuwa. Unafanya toba, baada ya hapo unabadilisha sasa mwenendo wako. Ukisoma katika kitabu kile cha Matendo, Matendo sura ya 26 mstari wa 20. Matendo sura ya 26 mstari wa 20 inasema, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Narudia, Matendo sura ya 26 mstari ule wa 20. Bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Haya ni maneno ya Paulo. Paulo anatuambia kwamba katika utume wake kule Dameski na kule Yerusalemu, lakini pia katika Uyahudi wote, kwanza aliwahubiri watu. Hapo maana yake nini? Kitu cha kwanza kabla kufanya toba alichokifanya Paulo kwanza ilikuwa ni kuwahubiri watu, maana yake kuwafundisha watu wajue nini wanatakiwa kukifanyia toba, au wajue toba ni nini. Aliwahubiri watu, akawafundisha kwanza neno la Kristo, na kupitia lile neno watu wakajitafakari, watu wakajichunguza, wakaona hatia katika maisha yao, wakaona kwamba kweli wanapaswa kufanya toba kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya dhambi na kwa sababu ya uovu wa kila aina ambao wameufanya. Na baada ya hapo ndipo waingia kwenye toba. Kwa hata sisi tulioko hapa itakuwa haina maana tukasema tunaingia kwenye toba ili hali kwanza hatujui hiyo toba ni nini. Lakini si hivyo tu, ni kwa namna gani tunaweza tukafanya toba, au neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yetu, kwamba kupitia hilo neno la Kristo ndilo linalotufanya sasa tusemezane na Mungu wetu, na Roho Mtakatifu atujulishe kwamba kuna mahali hapajakaa sawa, kuna mahali panahitaji kutengenezwa, kuna mahali tunahitaji kugeuka kwamba tumemkosea Mungu. Sasa tunasema kwamba toba yenye maana, toba yenye maana ni ile toba ambayo inamwezesha mtu kugeuka kutoka dhambini. Toba yenye maana, toba ya kweli kwa namna nyingine tunaweza tukasema ni toba ile ambayo inamwezesha mtu kugeuka. Sio tu nimefanya toba, lakini toba hii inaniwezesha mimi kugeuka kutoka dhambini, kuziacha dhambi na kumgeukia Mungu na kufanya yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Vivyo hivyo tunasema kwamba ikiwa unatubu kisha unajirudia kule kule au unarudi yale ambayo unayarudia yale uliyokuwa unayafanya mara ya kwanza, hapo hakuna toba. Kwa hiyo toba lazima ikufanye wewe ubadilike. Toba sio tu kwa sababu Mungu amesema kuna toba basi ninatenda dhambi ninafanya toba. Na ndio maana neno linasema, je, kwa sababu neema ipo tudumu katika dhambi? Kwa sababu kuna neema ya Kristo ambayo ameidhihirisha kwetu. Je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu wakati wote tutaweza kufanya toba? Kumbe tunatakiwa kwamba tunapofanya toba tuhakikishe tunageuka, tunamgeukia Mungu, tunaacha yale ambayo tulikuwa tukiyafanya zamani. Tunaposema kuungama dhambi, tunazungumzia toba. Tumesema toba ni kugeuka, toba ni kuacha dhambi, toba ni kumwelekea Mungu. Sasa kuungama dhambi maana yake ni kukiri makosa yako mbele za Mungu bila kujiamini wala kujitetea. Kuungama dhambi ni kukiri makosa yako, ni kukiri dhambi zako, ni kukiri uovu wako mbele za Mungu bila kujitetea. Maanake unajutia dhambi zote ulizozifanya kisha kuweka azimio kwamba hautarudia tena. Kuungama dhambi, narudia tena, kuungama dhambi. Tunaposema kuungama dhambi, tunamaanisha kwamba unakiri makosa yako bila kujitetea mbele za Mungu. Maanake unajutia dhambi zako zote ulizozifanya, kisha unaweka azimio moyoni mwako, unaweka azimio mbele za Mungu kwamba hautarudia kile ambacho umefanya nini, umekifanya. Sasa mfano wa toba ya kujiamini na kujitetea, watu wengi huwa tunasogea mbele za Mungu, tunasogea huku tukijitetea. Tunajiamini kabisa, tunaenda mbele za Mungu, tunaona kama kweli tulistahili kuitenda ile dhambi. Sasa dhambi za kujitetea ni kama hivi, mtu kwa mfano anakuambia, Baba Mungu, natulia dhambi yangu hii, dhambi ya wizi kwa mfano, lakini kwa kweli sasa ningefanyaje? Yaani wewe Mungu mwenyewe unajua, Unajua Mungu mwenyewe, yaani ili vitu niibe ili niweze kufanikisha maisha yangu. Si unajua watoto wangu walikuwa wanaenda shule, si unajua nani alikuwa anaumwa, si unajua huko ni kuomba kwa kufanya nini? Kwa kujitetea. Kwa hiyo unamhalalishia Mungu kwamba kile ulichokifanya wewe ni halali. Ni halali, ulipaswa kufanya vile ili uweze kufanikiwa kimaisha. Sasa hapo hiyo sio toba. Hapo tu unajaribu kujifurahisha mbele za Mungu. Kweli Mungu anakuwa anakuangalia kwamba unaona kwamba kile ulichokifanya kilikuwa ni sahihi, ili hali mbele za Mungu unapoenda lazima ujikung'ute, lazima umwambie Mungu kwamba kile ulichokifanya hakikuwa sahihi. Umemkosea Mungu kwa namna moja au nyingine. Na ndio maana tunasema toba ya kweli lazima imuhusishe Roho Mtakatifu. Toba ya kweli, mtu anayefanya toba ya kweli lazima imuhusishe nani? Roho Mtakatifu. Kwa nini tunasema lazima tumuhusishe Roho Mtakatifu? Biblia iko wazi. Biblia inatuambia kwamba sisi wenyewe hatuwezi kuomba, na kwa kuwa hatuwezi kuomba, kwa hiyo tunatakiwa tumuhusishe Roho Mtakatifu kwa sababu yeye anajua nyenzo zetu, anajua maisha yetu. Biblia pia inatuambia kwamba pumzi ya mwanadamu ni taa ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo huwa inapeleleza yote yaliyo ndani ya mtu. Maanake nini? Unapohema, unapovuta pumzi na kuiachilia, tayari ile pumzi inamwambia Mungu yote ambayo wewe umefanya nini, umeyatenda. Kwa hiyo wakati mwingine wewe kama binadamu unajikuta umesahau mambo mengi sana ambayo umemkosea Mungu, lakini Roho Mtakatifu, unapomshirikisha Roho Mtakatifu katika kufanya toba yako, maana yake nini? Maana yake unamwambia Mungu, wewe peke yako huwezi. Roho Mtakatifu akukumbusha hata yale ambayo uliyafanya wewe mwenyewe pasipo kufanya nini? Pasipo kujua. Unajimimina mbele za Mungu, unajiachilia mbele za Mungu na kumpa Mungu nafasi kwamba Mungu peke yake ndiye anayeweza kufanya. Umeomba msamaha mbele za Mungu. Kule juu umewasamehe watu, lakini sasa unaomba msamaha. E Mungu, nirehemu kiasi cha wingi wa fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, yafute makosa yangu. Achilia damu ya Yesu. Hakuna kingine kinachoweza kufuta uovu wako. Hakuna kingine kinachoweza kufuta dhambi zako isipokuwa damu ya nani? Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio inayookoa, damu ya Yesu ndio inayoponya. Hata malaika walimshinda malaika kule mbinguni, vita ilivyokuwa kati ya malaika Mikaeli na malaika Mikaeli na malaika Lucifer. Malaika Mikaeli alimshinda Lucifer kwa nini? Kwa damu. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la nini? La ushuhuda. Kwa hiyo achilia damu ya Yesu kila mahali ambapo umetenda uovu. Jambo jingine, Kwenye masuala ya damu ya Yesu unaweza kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 28. Anasema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo ya nani? Ondoleo la dhambi. Kwa hiyo unajitakasa kwa sababu damu ndio inayoondoa dhambi. Pia utasoma Waefeso 1 mstari wa 7. Tunakombolewa kwa damu ya Yesu. Hakikisha unapata amani ya msamaha kwa kila dhambi unayotubu. Jambo jingine, pamoja na hayo yote umeyafanya, hakikisha unapata nini? Amani. Kinachokuthibitishia kwamba wewe umepata ondoleo la dhambi ndani yako ni amani ya moyo ambayo inafanyika ndani yako. Amani ya nini? Ya moyo. Biblia iko wazi na imesema wazi kabisa kwamba kinachokuthibitishia wewe kwamba kweli umepata, utaipata amani ya kweli ndani ya moyo wako. Hiyo ndio ishara ya msamaha. Jambo lolote unapoliomba mbele za Mungu, kinachothibitisha kwamba jambo lako limepokelewa au halijapokelewa ni amani ya nini? Ya moyo. We unapoomba mbele za Mungu, ili ujue maombi yako yamejibiwa, angalia amani ya moyo wako. Pia weka azimio moyoni mwako la kutorudia tena kutenda dhambi. Hatua, weka nini? Azimio kwamba nimepata amani ya moyo, sasa naweka azimio kwamba Mungu, naomba uniwezeshe, kwa sababu kwa uwezo wetu na akili zetu hatuwezi. Kwa hiyo unajiwekea azimio kumruhusu Roho Mtakatifu kufanya nini? Akuwezeshe kutokurudia kutenda dhambi. Na hatua ya mwisho kabisa kwa hizi ambazo mimi nimejaribu kuziainisha, yawezekana ziko hatua nyingi ambazo mtu unaweza ukajifunza, wakati mwingine Roho wa Mungu akakufundisha. Hatua ya mwisho, mshukuru Mungu. Huwa tunaanza kwa shukurani na tunamaliza kwa nini? Kwa shukurani. Tunaanza kwa shukurani na tunamaliza kwa nini? Kwa shukurani, kwa sababu neno la Mungu liko wazi kabisa. Neno la Mungu linasema kwamba na yoyote mtakayoyaomba katika sala, mkiamini mtapokea. Lolote unaloliomba katika sala ukiamini, hapa ni swala la imani yako sasa. Ukiamini utafanya nini? Utapokea. Soma Mathayo 21 mstari wa 22. Yoyote mnayoyaomba aminini kwamba mmeyapokea nayo yamekwisha kuwa yenu. Kwa huo angalau ni utaratibu. Huo ni utaratibu ambao mtu anaweza kufanya nini? Anaweza kufanya toba. Mfano mzuri kabisa wa sala, watu watasema sasa mimi nitawezaje kuunganisha hayo maneno? Maadamu ukimkaribisha Roho Mtakatifu, maadamu ukimkaribisha Roho Mtakatifu unaweza kufanya hiyo sala, unaweza kufanya hayo maombi, unaweza kufanya toba. Lakini mfano wa sala nzuri ambayo unaweza ukaitumia ni sala ya Baba Yetu. Mfano wa sala nzuri ambayo unaweza ukaitumia ni mfano wa sala nini? Sala ya Baba Yetu. Ile sala ukiifuatilia vizuri utaona sala ile imefuata huo utaratibu ambao nimeueleza hapa. Yamkini ulikuwa unafanya toba, lakini kuna maombi mengine au kuna toba nyingine zinakuhitaji ufunge. Unatakiwa ufunge. Sasa unafunga kwa staili gani? Uzuri Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakwambia kabisa ufunge siku moja, ufunge siku mbili, na ufungaji wako uwe ni ufungaji wa aina gani. Roho Mtakatifu huwa ni mwaminifu. Kwa hiyo kama umeshindwa hayo yote kufanya wewe kama wewe, tafadhali tafuta kiongozi wako wa kiroho unayemwamini. Sio wote unawaamini, naamini kuna mmoja unamwamini. Yule unayemwamini muelezee maisha yako, muelezee uhalisia, yeye atakuongoza kwenye toba, nao utapata ondoleo la dhambi.